Naam, nafikiri Eldoret juzi na jana walidhani kwamba ni mambo ya Nairobi peke yake, lakini kuamkia leo hii wameweza kushuhudia mambo ambayo yameweza kufanyika hapa sana, kumaanisha kwamba ubomoaji umeelekea katika maeneo ya Eldoret, mjini Eldoret, zile nyumba ambazo zimeweza kujengwa kando kando ya barabara na baadhi karibu na mto Sosiani zimeweza kujikuta mahali pabaya. Na mwenzangu John Wanyama hataki maelezo sana kutueleza, maanake nyuma yake ni ishara tosha kwamba kuna vitu ambavyo vimeenda sege mnege. John Wanyama, uko wapi? Nyumba ngapi zimebomolewa kufikia sasa, na utaratibu wa siku ya leo utaelekea wapi?
Naam, Rashid, niko katikati mwa mji wa Eldoret na hapa niliko nyuma yangu unavyoona bomoa bomoa iliendelea tangia jana na kufikia sasa kuna wenye maduka haya ambao wameamulia wenyewe waendelee na kubomoa angalau waweze kuokoa kile ambacho wanaweza kuokoa. Na kufikia sasa tumeweza kufahamishwa kwamba takriban maduka ama nyumba karibu 5-10 zimeweza kubomolewa na ubomozi huu umekuwa ukiendelea Rashid, na si kwamba umeanza leo, lakini serikali ya Uasin Gishu ilisema kwamba mji wa Eldoret lazima utageuka na upate sura mpya, huku wakitazamia kwamba mji huu huenda ukawa jiji wakati wowote. Kwa hivyo wanafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba wale ambao wameweza kujenga majengo yao kando kando mwa barabara ama sehemu ambayo imetengewa barabara, basi hawana budi ila wao watakuja wabomoe ama wao wenyewe waweze kubomoa. Kuna wale pia ambao wameweza kujenga karibu na mto ule Sosiani, pia tumeweza kuona nyumba hiyo kule chini kabisa. Iwapo mpiga picha wangu ataweza kutuonyesha picha hiyo kule chini kabisa. Nyumba hiyo ilijengwa kwa uharaka sana, karibu miezi miwili mitatu nyumba hiyo ilikuwa imekamilika. Na hapo pia tumeweza kuona serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imeweza kuibomoa nyumba hiyo, na wenye nyumba hiyo pia tumeweza kuona wako juu yake wanajaribu kubomoa wenyewe angalau kuokoa kile ambacho wanaweza kuokoa. Bila kupoteza wakati Rashid, nizungumze na mzee huyu ambaye hili ni duka lako mzee, na umeenda hasara ya kiasi gani? Angalia kamera.
Mimi nimejenga hii nyumba nilipewa 1987 na niliapply katika municipality, nikapewa barua zote, nikajenga hili nyumba na niwalipa hao rent. Gharama hii nimetumia zaidi ya milioni 2, na ni ubaya kwa sababu hao na hawampi sisi notice, na sijui kwa nini wanatuogopa kutuita katika ofisi. Kila mtu ako tunawalipa hao rent. Tungetaka hawa wakati wanataka fanya chochote pale wanaita ile watu tukae pamoja. Sheria nasema lazima sisi zote tukae. Kwa nini hawa wanakuja kumark na kubomoa? Kwani sisi ni watu ya Uganda ama wa Tanzania? Sisi hapana raia. Kwa hivyo mimi naona ni vibaya, sijui ni nani atatusaidia. Tukienda kotini hakuna mtu ndatusaidia. Nilikuwa pande wa West huko Tagore Public Toilet pande hiyo, nikafukuzwa niko 4 years, na nimekuwa pande hii nimefukuzwa tena, na zote mimi niko na karatasi zote.
Naam. Na pengine mzee, wakati walikuja wakaweka ile mark, ilikuwa onyo na thibitisho kwamba nyumba yako pengine itabomolewa kwa wakati mmoja au mwingine. Hukuwa umejipanga uondoke mapema?
Sina wasiwasi mimi, naweza kutoa, lakini wanaweka mark na wanapotea. Wanaenda wiki moja, wiki mbili, wanakuja na ile tractor. Sasa tutakwenda kumuuliza nani? Sisi tunaangalia tu Mungu, kwa sababu hakuna mtu mwingine anasaidia sisi katika dunia. Hiyo ndio makosa ya hawa.
Naam, asante. Asante mzee.
Kwa hivyo tunataka hawa wakianza siku nyingine, wakitaka kubomoa hata hii, wakuje wasungumze na mwenye kujenga. Hawa hawakujenga, sisi tulijenga. Walimpa tu uwanja kama hii, yani mchanga. Tukajenga, tunapewa sisi nachora plan na tumepeana plan. Kwa hivyo kama wanataka kuboma, watuite. Hapana kubomoa mali namna hii. Tutaenda wapi sasa?
Asante.
Hata kama nimepoteza milioni 2, nani atanilipa?
Asante.
Na mimi ni mzee wa miaka 70. Nilikuja hapa 87 nikapewa hiki kitu.
Asante mzee.
Nitaenda kwa nani?
Asante. Pole. Pole. Naam, Rashid, hayo ndio baadhi tu ya malilio na maoni ya wenyewe ambao wameweza kupoteza mali. Kuna wengine hapa Rashid, kama mpiga picha wangu atakuonyesha, wanajaribu kuokoa kile ambacho wataweza kuokoa pale. Alikuwa na duka la kuuza baki pale, na kuna nyumba zingine bado ziko hapo, na bado tunaambiwa kwamba serikali ya kaunti ya Uasin Gishu haitagoma pale mpaka pale nyumba hizi ambazo zimeweza kujengwa katika shamba la serikali ama karibu na mto, mpaka pale itakapovunjwa zote na kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanajenga pia nyumba bila idhini, basi nyumba zao pia zitaweza kuporomoshwa ama kuvunjwa na kubomolewa kabisa. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu bado tunafuatilia taarifa hii Rashid, lakini cha msingi na cha muhimu kwamba ni kwamba Mji wa Eldoret unatazamiwa kuwa jiji na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imesema haitalegeza kamba hadi pale mji huu utakaposafishwa na kunadhifishwa hadi itakapofikia ile kiwango cha kuwa mji. Wakati itakapo basi tangazwa kwamba mji wa Eldoret umekuwa jiji, utakuwa mji ambao uko katika nafasi ile na unaopendeza na kukua jiji. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu sina la ziada, kwako studio Rashid.
Naam, shukran sana John Wanyama Okole, umeweza kutueleza.